Yes, mwana michezo ni kukaribishe, karibu sana katika michezo hapa tuweze kujuzana ya kimichezo. Shukrani sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Bana dirisha dogo bila shaka tutakuwa tunafahamu limeshakwisha funguliwa muda tu toka Desemba 15. Young Africans ilifanikiwa kukamilisha usajili wa Israel Mwenda, sio? Sasa hivi wako mbioni kuinasa saini ya Lameck Lawi ambaye alikuwa anatakwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa hesabu za Yanga ziko kwa Lameck Lawi. Taarifa hii imepostiwa na usajili wetu ambao wao wanadili na usajili. Tetesi za usajili pia wanadili nazo na taarifa kama hizi, na taarifa hii ni ya uhakika kutoka pale usajili wetu. Sasa hesabu za Yanga Sport Club kwa Lameck Lawi kwenye dirisha hili dogo la usajili mbioni kukamilika. Sasa uongozi wa klabu ya Yanga Sport upo mbioni kukamilisha usajili wa Lameck Lawi, beki wa Coastal Union, baada ya safu yao ya ulinzi kupitia wakati mgumu kwenye ligi msimu huu 2024-25, ambapo katika michezo 10 imeruhusu magoli 4 baada ya kufungwa bao 1-0 na Azam na kufungwa bao 3-1 na Tabora United, aliyowashtua viongozi wa Yanga na kuanza mazungumzo ya haraka na viongozi wa Coastal Union ili kuinasa saini yake kwenye dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo Young Africans sasa hivi wanatupia macho kwa Lameck Lawi ambaye alishindikana kwenda wekundu Msimbazi Simba, ambao Simba nao walimnunua kwa shilingi milioni 200 licha ya Coastal Union kurudisha pesa yao. Ikumbukwe katika dirisha kubwa la usajili kabla ya ligi haijaanza, mabosi wa Yanga walishaanza mazungumzo, lakini Simba iliwazidi ujanja Yanga kabla ya viongozi wa Coastal Union kutofautiana na dili lake kufa. Kwa hiyo Yanga ndio wa kwanza kuzungumza na Coastal Union, lakini Simba wakaongeza ujanja zaidi, wakaweka pesa, pesa ikarudishwa. Kwa hiyo Simba ilitenga milioni 200 ili kumnasa Lawi, lakini ikashindikana baada ya Lawi kupata dili lingine kutoka KAA Gent ya Ubelgiji, ambapo pia alifeli kwenye majaribio. Kwa sasa viongozi wa Yanga wapo kwenye hatua nzuri kumalizana na Coastal Union, huku ukiwa umetenga milioni 300 kumng'oa Lawi Coastal Union. Young Africans imetenga milioni 300 kwa ajili ya kuweza kuinasa saini ya Lameck Lawi. Kumbuka Simba ilitenga milioni 200 lakini Coastal Union walirudisha fedha zao. Sasa Yanga wamekuwa na mahusiano mazuri na Coastal Union tangu mwaka 2020-21 ambapo walimsajili Bakari Nondo Mwamnyeto, hali inayopelekea dili la Lameck Lawi kuwa rahisi kwao. Kwa hiyo Young Africans hawatasumbuka sana kuweza kumpata Lameck Lawi. Hali inayopelekea dili hili la Lameck Lawi kuwa rahisi kwao ni kwa sababu wana mahusiano mazuri. Sasa msimu uliomalizika Coastal Union ilikuwa ya pili kutoruhusu magoli mengi, ambapo waliruhusu magoli 19 pekee kwenye michezo 30, huku safu yao ya ulinzi ikiongozwa na Lameck Lawi na Feli Mulumbwa. Ikumbuke Yanga imewahi kuwapa Coastal Union Gustavo Simon, Yusuf Athmani na Crispin Ngushi, hivyo usajili wa beki kitasa Lameck Lawi utakuwa mwepesi. Na kumbuka Lameck Lawi pale akija katika klabu ya Young Africans atapata nafasi kubwa as a back. Nafikiri atachukua nafasi ya Mwamnyeto. Yes, Mwamnyeto pamoja na Jobu, zote hizo nafasi Lameck Lawi anaweza kuzicheza au Baka anaweza kuzikava, maana Andabwile anaweza akaondoka. Ushanifahamu, maana Young Africans walimuomba Andabwile waweze kumtoa kwa mkopo katika dirisha hili. Kwa hiyo huenda hiyo nafasi akaichukua Lameck Lawi, ambapo Young Africans inatenga milioni 300 kwa ajili ya kuweza kuinasa saini ya beki kisiki kweli kweli. Kumbuka Simba wao waliweka milioni 200. Sasa Young Africans wao wanaweka shilingi milioni 300 kuinasa saini ya Lameck Lawi kutoka katika klabu ya Young Africans katika dirisha hili dogo la usajili. Usione Young Africans wamekaa kimya hawasajili, ni kutokana na walifungiwa usajili so bado hawajamlipa Augustine Okrah. Bado hawajamlipa Augustine Okrah, labda hii leo wakamilishe malipo yake, na ndio maana unashuhudia Israel Mwenda achezi kwa sababu bado hajaingiza katika mfumo kwenye mfumo wa ITC ili kusudi aweze kusajiliwa na aweze kupata hiyo, aweze kucheza, aweze kupata kibali moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana nashuhudia Israel Mwenda acheze kwa sababu bado hajaingizwa katika mfumo, kwa sababu Young Africans bado wanadaiwa na Okrah Magic ambaye anaidai klabu hiyo ya Young Africans, ambapo alikwenda kuishtaki huko CAS na akashinda CAS, wakasema Young Africans wamlipe Augustine Okrah. Kwa hiyo mpaka Yanga wakamilishe ndipo ambapo wataweza kumchezesha Israel Mwenda na sajili nyingine ambazo zitafuata. Ni hayo tu mwana michezo kuhusiana na michezo siku hii ya leo. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili ndio kupata habari zote hapa za michezo na burudani kila siku za Jumatatu hadi Jumapili. Unapata hapa habari za michezo na burudani pasi na kuwa na shaka yoyote kabisa, au vipi bwana? Mimi naitwa Boniface Malendeja. Usiache kusubscribe hapo, bonyeza alama ya kengele uendelee kupata taarifa zote hapa za michezo na burudani.